Harmonize alivyoondoka WCB, wewe umeona kuna pengo lolote au hujaliona? Nakuuliza wewe ndugu mwandishi wa habari.
Rudia.
Toka aondoke Harmonize WCB, kuna pengo lolote umeliona au hujaliona?
Jamani, mliona pengo?
Ndo nakuuliza wewe, pengo lipo.
Wewe unaizungumziaje?
Yaani kwa Tanzania hii hakuna msanii kama Diamond Platnumz.
Toka Diamond alivyoanzisha lebo ya WCB alishai kufanya ngoma na Baba na Boy?
Hapana.
Lakini baada ya kuja Harmonize
ngoma likatoka.
Nakwambia hivi, ni kweli mimi sikatai. Mondi ni mkubwa, lakini zama sasa hivi zishapita. Watu sasa hivi hawaogopi watu.
Hao watabaki kuongea maneno tu, mara mpiga porojo anaongea hivi na hivi, lakini Diamond ni hatari, ni Simba. Yaani yule mpaka afe. Akifa Diamond na muziki umekufa, hamna kama yeye.
Harmonize ndo msanii wa kwanza kufanya tour ya albamu yake nje ya nchi. Unalikumbuka hilo? Au ushasahau? Baada ya hapo naye ndo bwana mkubwa kakake naye zikapita siku mbili naye akaenda huko Marekani. Alifuata nani? Alifuata nani?
Kwani kuna Harmonize kuna albamu alitoa? Kuna albamu alitoa Harmonize? Kaka, kuna albamu alitoa Harmonize? Nenda Nigeria, nenda South, nenda wapi, nenda wapi? Hakuna sehemu jua Diamond. Muulize Close, Diamond anamjua kwamba anamjua yule mtoto hatari. Konde Boy aliandika akasema kwamba Konde Gang ndio lebo namba 1 Afrika imefanya vizuri. Nikamwambia kuna sanii gani kamtoa mkubwa? Wasanii wanamkimbia kila siku. Kila siku wanamkimbia wasanii. Yule ni mtoto mdogo, inabidi arudi kwa babake akombe msamaha.
Msamaha wa nini?
Wewe ulikuwa unamjua yule mtoto?
Ugomvi, waligombana?
Aya, hawajagombana ila ana maneno ya chini chini. Yule ana maneno ya chini chini. Amfuate babake ili akitaka kufanya vizuri mziki wa Tanzania ili atoboe aende nje. Amfuate kakake.
Unadhani kwa nini wengi wanazungumza kwamba Diamond sasa hivi sio kama yule?
Level ishakuwa juu tofauti na yaani level ishapanda juu.
Kwamba nyimbo za Diamond za zamani ni nyimbo ambazo zilidumu. Sasa hivi Diamond nyimbo akitoa leo inakaa mwezi imepotea.
Kwa sababu gani lazima atakuwa anaongea hivyo? Kwa sababu Diamond aliandika kwenye kurasa yake, kwenye Top Top anataka mwaka mzima akae yeye, anaongoza yeye. Umeelewa? Leo limewezekana. Hakuna albamu imefanya vizuri kama ya Diamond.
Albamu gani? Albamu gani?
Albamu yake Haitoa.
Albamu gani?
Sile nyimbo 10. Kwa hamna kama yani ile nyimbo hata kaka nikikaa nikisikiza leo kesho. Yaani hakuna albamu imetembea kama ile.
Ngoja kwanza. Diamond ana albamu ngapi? Diamond ana albamu ngapi tangu aanze muziki?
Albamu ngapi katoa? Hii ya kwanza kaitoa. Kaitoa. Ila kwamba kitu ambacho nataka nikwambie, kuna kitu kimoja. Umeelewa? Kwamba Diamond ni mtu mmoja ambaye ana akili sana.
Ana albamu ngapi tangu aanze muziki?
Ana albamu nyingi, ila mara kwamba hii ndio ambaye amekuja kutembea sana.
Ana albamu ngapi Diamond?
Albamu moja tu kaitoa. Albamu yake ni moja tu.
Haujui kabisa Diamond ana albamu ngapi?
Diamond alishatoa albamu zile zilikuwa zinatembea zilivuja. Umeelewa? Pale watu wakaanza kusema oh, Diamond ameishiwa muziki. Diamond kuna kipindi alikaa chini. Umeelewa? Baada ya kukaa chini ikawa anatuma watoto wake dogo, wewe fanya kazi. Sababu ashakuwa bosi. Hawezi kwamba anatembea mitaani afanye hivyo akae atunge andike andike. Yule ashakuwa bosi. Anachokifanya anamtuma mtoto fanya kazi. Akishindwa anakuja kwenye kurasa yeye mwenyewe. Sasa hivi amekwambiaje? Nataka nifanye kazi ya muziki.
Amezungumza mwaka huu kwamba mwaka huu ndio anafanya muziki.
Anataka kufanya kazi ya muziki.
Mwaka jana Diamond hajafanya chochote.
Mwaka jana akashafanya kolabo kibao.
Ngoja kwanza. Mwaka jana Diamond kafanya kolabo ngapi? Kolabo ngapi ambazo zimetikisa?
Kolabo ngapi zimetikisa?
Mwaka jana Diamond kafanya nini?
Nyingi sana.
Ah, bwana wewe.
Nyingi sana. Kuanzia mwaka jana mpaka msimu huu. Naweza nikasema ndo kafanya vizuri msanii bora Afrika Mashariki.
Diamond.
Diamond. Na lebo yake WCB ndio imefanya vizuri Afrika Mashariki.
Nitajie nyimbo moja tu ambayo Diamond alifanya mwaka jana ama aliachia mwaka jana na imeenda viral.
Kwa ngoma amefanya jana mwaka jana Diamond, Shu imetembea sana.
Shu.
Shu imetembea sana.
Hiyo ndio ngoma ambayo Diamond mwaka jana amefanya imeenda viral.
Yaani ile Shu imetembea sana.
Tembea sana.
Imetembea yaani sio Tanzania, Afrika mzima imetembea. Afrika mzima.
Rekodi vipi zilitoka kwamba Shu imevunja rekodi?
Mpaka sasa hivi hakuna nyimbo yoyote imevunja rekodi ya Shu.
Single Again ya Harmonize hujaiona?
Kaka, unazungumza nini? Unazungumza kitu gani? Single Again imevunja rekodi gani?
Hata kidogo haijavunja rekodi.
Single Again.
Hata kidogo. Rekodi gani imevunja?
Rekodi mpaka Chris Brown ameicheza Single Again.
Kaka, ile edit. Wewe Chris Brown anamjua wewe? Anamjua. Anamjua Harmonize. Sasa mtu unaimba Tanzania mziki anakujuaje mtu wa mbele?
Chris Brown hamjui Harmonize?
Anamjulia aliyekumuonea wapi? Aliyekumuonea wapi? Hivi niambie, nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi niambie, msanii gani ameimba Harmonize wa nje ni mkali? Kwamba amefanya naye collab ikatembea, msanii wa nje, niambie msanii gani unamjua wewe?
Amefanya collab na Harmonize.
Harmonize msanii gani wa nje ambaye hiyo collab ikatembea? Hebu niambie msanii gani?
Uliona ile ngoma ya Burna Boy na Harmonize?
Sasa ile Burna Boy kipindi kwa WCB, mbona ndo kafanya mipango yote kwenda kuimba na Burna Boy? Yeye alikuwa anamjua. Yeye alikuwa anamjua. Mipango yote kaifanya Diamond Platnumz mpaka imefika hatua Harmonize anafanya collab na Burna Boy. Baada ya kufanya collab ile, niambie kafanya collab gani na msanii mwingine? Mkali unamjua wewe wa Afrika Mashariki au Afrika mzima? Nitajie msanii gani?
Harmonize kafanya collab hii imeenda.
Mitembea kabisa, mitembea. Achana ile Burna Boy, niambie msanii gani mwingine kafanya collab?
Harmonize hategemei collab. Yeye anaachia ngoma, yeye kama yeye na ngoma zinaenda mbali kama Single Again imeenda mbali. Yaani Harmonize hategemei collab.
Ukisema hivyo kuna Commando. Diamond kafanya collab mwaka jana Commando. Ile kitu alichokifanya Diamond ni ujuzi mkubwa sana. Yule mtoto alisema mimi kwamba ndoto yangu kubwa ni kuja kufanya collab na Diamond.
Jinako.
Jinako. Ndoto yake kubwa kuja kufanya collab na nani? Na Diamond. Amefanikiwa leo hii. Anakuambia sijamuona msanii mwingine Afrika Mashariki kufanya collab kama Diamond. Nashukuru ndoto yangu imekamilika. Kwa nini kaongea hivyo?
Jinako.
Kwa nini kaongea kauli hiyo? Jux mwenyewe anakuambia hakuna mkali Tanzania hii, Afrika Mashariki kama Diamond. Jux mwenyewe fundi wa muziki anajua kuandika. Kuna mkali kama Jux hapa, anajua kuvaa, anajua kuandika, anajua kufanyaje. Jux hataka nikakwambiaje? Hakuna kama huyu. Ndio maana Jinako akamfuata Jux akamwambia kaka, nakuomba ndoto yangu itimie. Nenda kaongee na Simba, nifanye ile collab. Anakuambia ile collab imetembea ndani ya miaka 2 anamuomba. Akamwambia ndogo wangu sijali. Komando ile. Kwanza mimi sio kukwambia umeiona. Wewe umeionaje?
Kwani kuna ngoma inaitwa Komando?
Oh, hujui Komando?
Mimi sifahamu.
Jinako kafanya collab na Diamond Komando.
Kumbe Jinako lifanya ngoma na Diamond?
Kaka. Ushasahau leo utambui?
Mimi sifahamu.
Basi nakupa habari. Yaani ile ngoma ndani ya siku moja kuna watu walitoa nyimbo huyo Harmonize ndani ya siku 3 siku 4 unaona inatembea tu.
Ngoja niulize mashabiki hapa. Jamani, nani anaifahamu Komando? Kuna nyimbo inaitwa Komando?
Komando.
Huyu hajui. Umeona? Kuna nyimbo inaitwa Komando?
Ya nani?
Haya, watu hawaijui. Kuna nyimbo inaitwa Komando?
Ameimba nani?
Haya, tayari watu hawajui Komando imeimbwa na nani? Watu hawajui Komando imeimbwa na nani? Si umeona?
Unaweza kukuta mtu mziki afuatilia akafuatilia mpira, inawezekana kweli Komando asijue. Kwa hiyo huwezi kumpiga maamuzi yake. Hao ndio wale wale. Sio kama hawaijui, wanaijua sema ni dharau tu. Wanaijua vizuri tu, sema ni dharau. Kaka, acha yule mtu mwache kama alivyo. Yule ni jini. Kwanza yule mtu akishaingia sehemu tu, yaani umati wa watu wote. Yaani mtu kwanza anaogopeka, sio mtu aina gani yule?
Una taarifa kwamba sasa hivi Diamond nafasi yake kwenye mziki imechukuliwa na Harmonize?
Nani kasema?
Una taarifa hizo?
Ndio labda kajichagua mwenyewe. Kajichagua mwenyewe. Kajichagua mwenyewe, inawezekana kweli.
Kwamba Diamond nafasi yake imeshabebwa na Harmonize.
Kaka, labda mpaka Diamond afe Tanzania ndo mziki anaweza akachukua nafasi yake. Kama yuko hai hawezi kufanya kitu kama hicho. Kaka, Diamond kafanya makubwa.
Kubwa gani ambayo
Kaitangaza Tanzania?
Diamond tangaza
Wasanii kibao. Watu wengi Tanzania walikuwa waifahamu, wanapenda kusikia Diamond kaitangaza. Kuna wasanii kibao wako nje wanatamani kufanya ndoto, wana ndoto kufanya collab na Diamond. Kaka, kufanya collab na Rick Ross sio kazi ndogo. Kafanya collab na Neo. Yumo Morio yule mtoto nani yuko chuo kimoja na Chris Brown. Morio yule mtoto kutoka Marekani. Niambie msanii gani kafanya naye collab au nani Harmonize mkubwa nitajie.
Harmonize ategemee collab.
Ila sio collab nyimbo zote za Diamond za kwake, Neo ya kwake, Rick Ross ya kwake.
Umeniambia kwamba hakuna mwanamuziki kama Diamond Tanzania. Wapo watu ambao bado watatoa maoni kwamba wewe ni muongo, wewe ni shabiki maandazi. Umejipangaje kwa maoni?
Maoni ya wadau.
Yote nimejipanga sawa na nitawapa vielelezo na nitawapa na ushahidi tosha kwa nini hakuna kama yeye.
Mojawapo kwanza Harmonize. Harmonize kipindi alipokuwa kwa Diamond, ngoma nyingi sana Diamond alikuwa anaandikiwa na Harmonize.
Diamond alikuwa anaandikiwa.
Hiyo ni haijifichi, hiyo ni kweli.
Wazi kabisa.
Alikuwa sio Harmonize, alikuwa Rich Mavoko, alikuwa anamwandikia ngoma, alikuwa Rayvanny anamwandikia ngoma. Ukitaka uone hiyo kwamba point inayoongea ni sahihi, toka Harmonize alivyoondoka WCB, wewe umeona kuna pengo lolote au hujaliona? Nakuuliza wewe ndugu mwandishi wa habari.
Hebu rudia.
Toka aondoke Harmonize WCB, kuna pengo lolote umeliona au hujaliona?
Jamani, mliona pengo?
Ndio nakuuliza wewe, pengo lipo. Kwani sikiliza. Na wao wakasemaje? Harmonize walisema hivi kwamba Harmonize mziki amekulia WCB, hiyo ni kweli. Diamond alivyoenda show Mtwara ndo alimpata Harmonize. Hatukataa. Lakini vile vile Harmonize akasemaje? Mimi nataka nizilishe ukubwa wangu. Ni kweli wewe umenitoa kule Mtwara kunileta Dar, sijaikataa. Ila nataka nizilishe ukubwa wangu kwamba wewe na mimi sio lolote. Muziki sasa hivi unahitaji ni artist, yani ni kuandika. So watu hilo Diamond hana. Ndio maana toka alivyoondoka Harmonize WCB imepoa kidogo. Ndio maana hata leo hii kesho muona Diamond amemtambulisha D-Voice. Na pale lengo la Diamond kumtambulisha D-Voice sio kwamba kukuza brand. Maana yake ni Diamond anatafuta tena mwandishi mwingine. Kamsajili D-Voice lakini wapi? Walisema hivi Harmonize hatofika mbali.
Waliongea.
Waliongea kwamba Harmonize hatofika mbali. Ile bwaka kienda mwaka mmoja tu chali. Sana wewe nakuuliza wewe ndugu mwandishi wa habari. Hivi nitajie Afrika Mashariki na Kati kuna ngoma kama Single Again? Nakuuliza wewe, Afrika niseme Afrika Mashariki, Afrika mzima kuna ngoma kama ya Single Again ya Harmonize?
Kwamba hii Afrika nzima hii.
Sasa wewe ngwambie siri ya mafanikio ya Harmonize nyuma yake yupo Burna Boy. Kama ulikuwa ulijui ndugu mwandishi wa habari. Siri ya mafanikio ya Harmonize nyuma yake yupo Burna Boy. Kama unakumbuka albamu ya Harmonize High School, alienda kufanyia tour Nigeria. Kama unakumbuka vizuri kumbukumbu yako, alipoenda Nigeria alipokelewa na nani? Harmonize.
Bana.
Sasa huyo bana unamzungumzia wewe ndo Afrika mzima. Ndio maana anajiita The Giant Afrika mzima. Burna Boy. Ndio maana Harmonize kitu chochote anachofanya lazima ampige simu Burna Boy. Kwani unakumbuka kwani ile kuna ngoma alifanya kati ya Burna Boy, Harmonize na Diamond, unaikumbuka?
Ile ngoma ile.
Unaikumbuka mwandishi wa habari au haikumbuki?
Kama naikumbuka hiyo.
Ndio nakuuliza wewe au ndio ndugu yako anaikumbuka?
Bwana, unaikumbuka ile ngoma ambayo alifanya Harmonize, Burna Boy na Diamond?
Ya, naikumbuka.
Hebu itaje.
Ile ngoma jina kidogo limenitoka, lakini ngoma naikumbuka.
Ulionaje?
Ngoma ni mzuri.
Kumbe umeikubali.
Ngoma ni mzuri. Sasa mnyama alikuwepo ndani Simba. Simba alikuwepo ndani. Simba alikuwepo.
Lazima ile inaitwa Kainama au?
Kaka Ainama.
Ainama si nini?
Ainama au nini? Sasa ile ngoma ilomfanya Burna Boy atoke Nigeria kuja hapa Bongo sio Diamond. Ni Harmonize. Kama ulikuwa unavijua wewe. Nakuuliza swali. Kama Burna Boy alikuja hapa kufuata Mondi, kwani Mondi toka alivyoingia WCB alishakufanya ngoma na Burna Boy? Kitu hiko ni hapana. Nakwambia hivi, toka Diamond alivyoanzisha lebo ya WCB alishawahi kufanya ngoma na Burna Boy?
Hapana.
Lakini baada ya kuja Harmonize
ngoma likatoka.
Na nakwambia hivi, ni kweli mimi sikatai. Mondi ni mkubwa, lakini zama sasa hivi zishapita. Watu sasa hivi hawaogopi watu. Toa mawe, toa mawe, toa mawe, toa mawe. Kama juzi uliangalia kati ya kuna ngoma mpya inaitwa kati ya Harmonize na Marioo.
Away, away.
Unazungumziaje balaa lile?
Nyama ule.
Nakuuliza wewe, balaa lile unazungumziaje?
Akudi kabisa.
Kama kuna ngoma nitajie kolabo yoyote ya Diamond aliyofanya na msanii wa ndani kuipita anaogopa na kati ya Harmonize na Marioo. Muulize wewe ndugu yako. Muulize wewe ndugu yako.
Kama kuna ngoma kati ya Harmonize na Marioo Naogopa, na Diamond amtafute msanii wake wa ndani aliofanya kuipita ile Naogopa, muulize ndugu yako.
Na Jux na Enjoy Afrika mzima imetembea.
Mimi nasema hivi, Harmonize mafanikio kayapata ni kwenye lebo yake mpya Konde Gang. Kama unakumbuka ndugu mwandishi wa habari, kuna kabla hata mwaka jana Harmonize alikuwa Marekani, alichukua tuzo tatu. Kama unakumbuka vizuri. Katika zile tuzo tatu kuna vipengele tofauti. Na kati ya vipengele hivyo kulikuwa na bado na wasanii wakubwa momo ndani. Katika vipengele alikuwa Burna Boy, katika kipengele cha Harmonize, Burna Boy alikuwepo na Wizkid, alikuwepo na huyu msanii wa Nigeria huyu Asake.
Wizkid.
Kachukua tuzo tatu. Na zile tuzo sio kwamba nyumbani, ni nje ya nchi. Hizi kwa maana yake mojawapo kwa Tanzania wanaoiwakilisha Tanzania nje ya nchi, mojawapo ni Harmonize. Kama unakumbuka ndugu mwandishi wa habari, Harmonize ndo msanii wa kwanza kufanya tour ya albamu yake nje ya nchi. Unalikumbuka hilo? Au ushasahau? Baada ya hapo naye ndo bwana mkubwa kakake naye zikapita siku mbili naye akaenda huko Marekani. Alifuata nani?
Kwani kuna Harmonize kuna albamu alitoa? Kuna albamu alitoa Harmonize? Kaka, kuna albamu alitoa Harmonize? Yes.
Harmonize sasa hivi anajiita teacher. Kwani mama na teacher nini?
Maana ya teacher ni nini? Mwalimu.
Sasa mwalimu wa nini? Nakuuliza hivi, ila hii hapa nakupa za ndani. Kulikuwa kuna ngoma kati ya Marioo na Diamond. Alijua hilo? Kulikuwa na ngoma kati ya Marioo na Diamond, hiyo alijua?
Ile ngoma ilitoka?
Ile ngoma Diamond hajatoka kwa sababu gani? Hivi Marioo alifanya unyama.
Aliua.
Na kitu hiko ambacho Diamond hataki. Ndio maana juzi juzi kati hapa amemtafuta nani? Jay Melody. Au hiyo unauja nini? Sio kwamba wewe unajua, unalijua vizuri. Ile ngoma ipo na haijatoka hadi leo. Amepotezwa. Kwa hiyo yule sasa hivi sio msanii, sasa hivi ni mfanyabiashara.
Businessman.
Businessman kwenye mziki wa kama sasa hivi unamjua pembeni yake sasa hivi kuna Posh Queen. Au mjui Posh Queen? Umjui Posh Queen? Posh Queen sasa hivi ndio habari ya mjini.
Sawa.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.